Uhali gani mwanafamilia wa SQF TV, karibu sana katika chaneli yetu ipendwa, ambapo tunakutana huku mara kwa mara kupeana updates za afya na updates ambazo zinaendelea katika kambi zetu hizi ambazo tunakuwa tukihudumia watu wenye midomo wazi au midomo sungura kwa lugha nyingine ambayo imezoeleka. Mimi bado nipo hapa SDA Pasiansi Mwanza. Lengo letu ni kurejesha tabasamu. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya nne tumerejesha tabasamu ya watu 20. Humo ndani wapo watu wazima watatu, ambapo leo tumefanyia mtu mwenye miaka 50. Lakini nataka tu uone namna gani au changamoto zipi anazozipitia mtu ambaye anaweza akaishi na ugonjwa huu au tatizo hili kwa muda wa miaka 30. Yupo hapa ndugu yetu kabisa ambaye ameishi na tatizo hili kwa miaka 30. Changamoto zipi amezipitia? Kwa upole na kwa huruma zaidi anazungumza yeye mwenyewe.
Kwa jina naitwa Gedi Robert kutoka Mwakata Kahama. Natoa shukrani sana kwa kanisa hili yetu la nani la hapa Mwanza kuja kututolea huduma hii ya mdomo sungura. Natoa shukrani niliposikia redioni kwamba wanatoa hii huduma, nilishukuru sana. Hasa sasa hivi natoa shukrani sana. Asanteni sana. Changamoto yangu niliyoipitia nilipofika wakati wa kuoa, nilipooa mwanamke wa kwanza, nikaanza kunani mwanamke huyo akaambiwa huyo asikuoe huyo, yaani ukoo wao wana mdomo wa sungura. Yaani mwanamke huyo alikataa. Ilipofika awamu ya pili tena kuoa, nikaoa tena yule mwanamke na mwenyewe akawa anaambiwa asikuoe huyo na mdomo wa sungura, yaani utakuwa wa hivyo hivyo tu, utakuwa unazaa watoto wa mdomo wa sungura. Na wenyewe ndoa yetu hapo ikaachana. Sisi nilisikitika sana. Mwenyezi Mungu nikawa najiuliza, jamani, mimi nitaoa lini? Si Mwenyezi Mungu mwenyewe, yani Mwenyezi Mungu tu. Bahati nzuri nikaoa. Yaani watu walikuwa wananicheka hata sasa hivi, watoto wangu wanacheka, baba yenu ana mdomo wa sungura. Baba yenu ana mdomo wa sungura. Sasa yani wanakuwa wanakuja tu wananiambia, baba, kulikuwa na mtu anatucheka, baba yenu ana mdomo wa sungura. Nikamwambia, jamani, watoto wangu nyamazeni tu, Mwenyezi Mungu tu atanisaidia na mimi. Nitashona tu, nitakuwa kama walivyo wenyewe. Yaani nilihangaika sana wakati wa kuoa wanawake wawili. Yaani naachana nao tu hivyo hivyo. Naambiwa asimuoe huyo, ana mdomo wa sungura. Hata ukoo wao ni wa hivyo hivyo. Jamani, nilisikitika sana. Hata sasa hivi naitoa shukrani hii nani huduma hii. Mimi najisikia vizuri kabisa nikipona. Nitashukuru sana. Hata nikifika huko nyumbani kwangu, hata majirani wenzangu watakuwa wananiona, watakuwa wanacheka nao vizuri tu kama walivyokuwa wananicheka. Mungu mwenyewe ni mwenyewe tu.
Na mahari walikuwa wanairudisha, yani wakikukataa na mahari wanarudisha au ilikuwaje?
Mwenyewe.
Eh.
Mali ziko hajaenda, yaani wakisikia tu kwamba Gedi ameshaoa, ameoa sehemu fulani, wanaenda wanaanza kutoa maneno ya kwao. Walipoenda tu wazee kwamba wakaanza nani kutoa zile nani mali, mwanamke amekataa, siwezi mimi nikaolewa na mtu wa mdomo wa sungura. Wanarudi.
Kwa hiyo hii ilikufanya ukachelewa kuoa.
Ndio hili lilisababisha nikachelewa kuoa.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watano. Na wote ni wazima.
Ni wote ni wazima.
Okay. Sawa, na mke alikuwa anapitia hali gani akiwa tayari umeshamuoa? Yeye alikuwa anapitia hali gani? Alikuwa hakuna watu wanamshawishi kwamba aachane na wewe na nini?
Watu walikuwa wanamwambia, lakini mwenyewe mke wangu alikuwa anasema, wala ni wewe tu, yani atakuwa anatoka na ndoa wake na mimi nitakuwa na maisha yangu na watoto wangu. Sasa hivi naye naishi naye vizuri tu.
Kama ulivyomsikia Bwana Gedi alivyozungumza, sio utani, ni kitu ambacho kinagharimu watu wengi katika jamii. Lakini kwa kuliona hili, shirika la SQF pamoja na hospitali ya SDA Pasiansi Wameamua kukuletea kambi hii bure kabisa. Lakini takwimu zao zipo vipi kuanzia wameanza huduma hii mpaka sasa?
Kwa kweli kwa mwaka huu ni mara ya pili kufanya huduma hii na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, kwa sababu kwa mwaka huu mwezi wa pili tarehe 14 mwitikio haukuwa mkubwa kama kipindi hiki na wagonjwa walikuwepo ni wengi sana. Lakini kwa mwaka huu mwezi wa pili ambayo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mwaka huu tumekuwa na wagonjwa 13 ambao wote walifanyiwa operation vizuri. Lakini kwa kipindi hiki mwitikio umekuwa ni bora zaidi na kuna uwezekano wa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 20 kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunaendelea na huduma hizi katika hiki chumba cha upasuaji na bado kuna wagonjwa wengine wanaendelea kuja na tuko tayari kuwapatia huduma hizi, na kesho ni siku yetu ya mwisho kwa ajili ya kufanya upasuaji wa watoto wenye midomo sungura. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuhakikishe ya kwamba wagonjwa wenye tatizo hili wanafika hospitali kupatiwa huduma, na uzuri ni kwamba huduma hizi zinatolewa bila gharama yoyote ile. Kwa sababu hiyo wasijifiche wakaendelea kuishi na matatizo, na lengo letu kubwa ni kuwaletea tabasamu, maana wamekuwa na changamoto ya ugonjwa huu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunahudumia si watoto tu, hata watu wazima wasiogope kuja na hakuna gharama yoyote.
Kwa upendeleo mkubwa sana, na sisi tunatamani wewe ushiriki kuwa kati ya watu ambao wanarudisha tabasamu kwa watu wetu wapendwa. Sasa pointi yetu ya msingi ni kwamba tumekuandalia marathon. Marathon hii itatusaidia sisi kuendelea na matibabu haya bure. Mchango wako utakaotoa utaenda kusaidia watu, utaenda kusaidia watoto kuleta tabasamu. Tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwa na marathon hii pale Arusha, na tutaanza kwa mbio kadri zilivyopangwa, kilomita 5, kilomita 10 mpaka kilomita 20, lakini wale wa baiskeli kilomita 50 mpaka kilomita 100 kwenda na kurudi. Hii yote ni kuchangia kwa upendo na kwa raha. Tunatengeneza afya huko, tunachangia matibabu haya yaendelee kuwepo. Imagine watu kama hawa wanasaidiwa, lakini ukiendelea kutusaidia na sisi tutawasaidia hawa kwa amani na upendo bure kabisa. Ikumbukwe tarehe 29 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwa na kambi pale NSK Arusha. Tutakuwa na kambi kama hii ya kusaidia watoto na watu wanaoishi na midomo sungura au midomo wazi. Mimi kutokea hapa Pasiansi, mimi ni Daudi Samuel, SQF TV.